Coming. Tanga Liquor Company, we are producing liquor in Tanga. We are producing three varieties of liquor here. So we are going to launch our product today. So we are requesting our Honorable Regional Commissioner to launch our brochures first. Please.
Haya, kinachofanyika pale sasa, mkurugenzi amemkaribisha moja kwa moja Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukata utepe wa vipeperushi ambavyo baada ya pale vitasambazwa katika meza. Makofi tafadhali. Vipeperushi vile vitasambazwa katika meza zote. Tuangalie ambacho kinafanywa na kampuni ya Tanga Liquor Company Limited. Haya, tusambaze vipeperushi, tusambaze. Haya, anaonyesha baadhi ya vipeperushi vile, na imani kila mmoja wetu atapatiwa hapo alipo ili aweze kushuhudia kwa macho yake. Anaonyesha tena kwa mara nyingine. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Haya, nyingine hiyo ni Old English Brandy, ni swala la kujivunia nalo. Studio.
Thank you, sir. Now we are requesting our Honorable Regional Commissioner to open our products.
Hata makofi tafadhali. Tayari amekwisha fungua sasa na anatoa mojawapo. Makofi tena. Inapendeza kwa kweli. Sasa ni ishara tosha kwamba kama tulivyopatiwa vipeperushi ndivyo tutakavyopatiwa brand. Anafungua tena. Amekwisha fungua. Makofi tafadhali, makofi. Kisha anaonyesha ile stika kuhakikisha kwamba hii bidhaa imethibitishwa na imekidhi viwango vyote vya serikali. Anafungua na nyingine tena. Inayofunguliwa sasa ni Bushman, hiyo ina ladha ya miwa. Tutatesti tujue. Tayari amekwisha kufungua. Makofi, makofi tafadhali. Baadaye nitakuja kukueleza kwa nini mkuu wa mkoa yuko hapa leo. Tayari anafungua na yenyewe, anakuonyesha kizibo kwamba pia hii, anakuonyesha hii imekidhi viwango vyote vya serikali. Lakini kinywaji hicho ukichanganya na maji inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza kuendelea kujihudumia kadri uwezavyo. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Nafikiri sote huku tumetimia, tunaweza tukaendelea. Basi imefunguliwa na nyingine. Makofi tena kwa mara nyingine. Kazi hii yote imefanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Najua wapo wanaojiuliza ni kwa nini mkuu wa mkoa, atakueleza baadaye.
Kwamba na hii